Kwa katika faida tunazipata kupitia aya hizi ni kwamba watu wa jahilia hapo zamani za kale walikuwa wanaegemeza matukio na misiba mbalimbali inayotokea ulimwenguni na wakati. Wajua wakati sasa hivi ni wakati, ndio maana imetokea mambo haya. Wajua huu mwezi wa 12 mwisho wa mwaka, wajua kuna makafara. Hawaamini kwamba kuna makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ikifika wakati fulani basi watu watakufa sana, ajali zitatokea sana. Hawaoni kwamba wenyewe wafanya uzembe. Kwa hiyo Allah akawapa mtihani kupitia ule uzembe wao. Wao wanayasibishia matukio na wakati ili wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo baya kabisa. Na wanazitukana nyakati, wakati mbaya kabisa, wakati wewe ufai, wakati wewe, kama anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuudhini ibnu Adam katika al-hadith al-Qudsi, yuudhini ibnu Adam yaqulu ya khaybata ad-dahr fala yaqulu ahadukum ya khaybata ad-dahr fa inni ana ad-dahr uqallibu laylahu wa naharahu fa idha shi'tu qabadtuhuma. Pia imekuja yasubbu ibnu Adam ad-dahr wa ana ad-dahr biyadi al-layl wan-nahar. Pia imekuja la tasubbu ad-dahr. Hadithi zimekuja kwa alfadhi tofauti. Watu wasitukane wakati. Ndani ya aya hizi kuna fawaidi nyingi.